Mtazamaji wa GADI TV, taarifa ambayo imetufikia hivi sasa ni kuhusiana na uteuzi ambao umefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa wakuu wa wilaya mbalimbali katika mikoa ya Tanzania bara. Katika mkoa wa Arusha, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Sofia Edward Mjema kuwa mkuu wa wilaya ya Arusha. Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Engineer Richard Henry Ruyango kuwa mkuu wa wilaya ya Arumeru. Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Raymond Steven Mangwala kuwa mkuu wa wilaya ya Ngorongoro. Katika upande mwingine, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Nurdin Hassan Babu kuwa mkuu wa wilaya ya Longido. Franki James Mwaisumbe ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Monduli. Katika hatua nyingine, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Abasi Juma Kayanda ambaye anakwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Karatu. Katika mkoa wa Dar es Salaam, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Godwin Craydon Gondwe kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Gwila Buza Ndatwa Ludigija ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ilala. Jokate Urban Mwegelo ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Fatuma Almasi Nyangasa ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kigamboni. Heri Dennis James ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo. Katika mkoa wa Dodoma, Gifti Isaya Msuya ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Chamwino. Lakini pia katika hatua nyingine, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Jabir Musa Shekimweri ambaye anakuwa mkuu wa wilaya ya Dodoma. Simon Kemori Chacha ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Chemba. Hamisi Hathumani Mkanachi ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kondoa. Mwanahamisi A. Mkunda ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Bahi. Josephat Po Maganga ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mpwapwa. Remedius Mwema Emmanuel ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kongwa. Katika mkoa wa Geita, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Saidi Juma Nkumba ambaye anakuwa mkuu wa wilaya ya Bukombe. Injinia Charles Francis Kabeho anakuwa mkuu wa wilaya ya Mbogwe. Jamhuri David William ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale. Wilson Samuel Shimo ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Geita. Martha John Mkupasi ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Chato. Hata hivyo, pamoja na uteuzi ambao ameufanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkoa wa Iringa, Saada Ahmed Mtambule ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mufindi. Peres Boniface Magiri ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilolo. Mohamedi Hassan Moyo ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Iringa. Katika mkoa wa Kagera, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Kemirembe Ara Lota kuwa mkuu wa wilaya ya Biharamulo. Juliet Banyula Kebanyi ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Karagwe. Katika wilaya ya Muleba, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Toba Alnasoni Nguvila kuwa mkuu wa wilaya hiyo. Rashidi Mwaimu Mohamedi ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kyerwa. Moses Joseph Machali ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Bukoba. Mathias Julius Kahabi ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ngara. Katika hatua nyingine, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua WC Sakulo kuwa mkuu wa wilaya ya Misenyi. Katika mkoa wa Katavi, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Filiberto Hassan Sanga kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Mlele. Jamila Yusufu Kimaro ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mpanda. Onesimo Mpuya ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Tanganyika. Katika mkoa wa Kigoma, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Esther Alexander Mahawe kuwa mkuu wa wilaya ya Kigoma. Katika hatua nyingine, Rais Samia amemteua P8608 IA Mwalisu kuwa mkuu wa wilaya ya Kasulu. Katika hatua nyingine, amemteua EM Malasa kuwa mkuu wa wilaya ya Kakonko. Hanafi Hassan Msabala ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Uvinza.
Michael Masala Nyalina ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Buhigwe. Katika wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua P8310 AJ Mwagaza kwenda kuwa mkuu wa wilaya hiyo. Katika mkoa wa Kilimanjaro, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Thomas Corneli Apson kuwa mkuu wa wilaya ya Siha. Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Saidi Mtanda kuwa mkuu wa wilaya ya Moshi. Abdallah Musa Mwaipaya ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mwanga. Katika wilaya ya Rombo, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua HM Maiga kwenda kuwa mkuu wa wilaya hiyo. Katika wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Juma Saidi Rando kwenda kuwa mkuu wa wilaya hiyo. Edward Jonas Mpogolo ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Same. Katika mkoa wa Lindi, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Hashim Abdallah Komba kuwa mkuu wa wilaya ya Nachingwea. Hassan Nasoro Ngoma ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ruangwa. Katika wilaya ya Liwale, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Judith Martin Nguli kuwa mkuu wa wilaya hiyo. Katika wilaya ya Lindi, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Shaibu Isa Ndemanga kwenda kuwa mkuu wa wilaya hiyo. Zainabu Rashid Mfaume Kawawa ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilwa. Katika mkoa wa Manyara, Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi katika wilaya zake ambapo amemteua Lazaro Jacob Twange kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Babati. Cesaria Venaranda Makota ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mbulu. Janet Peter Mayanja ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Hanang. Mbaraka Alhaji Butenga ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kiteto. Dr. Suleiman Hassan Serera ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro. Katika mkoa wa Mara, Juma Isa Chikoka ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Rorya na Dr. Vincent Mashinji ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Serengeti. Joshua Samuel Nassari ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda. Mwalimu Moses Ludovic Kaegele ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Butiama. Luteni Kanali Michael Magwela ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Tarime. Dr. Alfani Aule ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Musoma. Katika mkoa wa Mbeya, Maeka Simon Maeka ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Chunya. SACP Ismaili Twahiri Mlawa ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kyela. Dr. Rashidi Chuachua ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya Mbeya. Dr. Vincent Naano Anei ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya Rungwe. Ruben Ndiza Mfume ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mbarali. Katika mkoa wa Morogoro, Jabiri Omari Makame ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya Gairo. Anji Yusufu Godigodi ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilombero. Halima Habibu Okashi ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mvomero. Albert Msando ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Morogoro. Ngolo Ngwandihu Malenya ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ulanga. Majidi Hemedi Mwanga ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilosa. Katika hatua nyingine, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Matayo Francis Masele kuwa mkuu wa wilaya Malinyi. Katika mkoa wa Mtwara, Mwangi Rajabu Kundia ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Newala. Mariam Hatibu Chaurembo ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya Nanyumbu. Katika wilaya ya Mtwara, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Danson Dominic Kikobya kwenda kuwa mkuu wa wilaya hiyo. Katika wilaya ya Masasi, Claudia Undalesega Kita ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya hiyo. Patrick K. Sawala ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Tandahimba. Katika mkoa wa Mwanza, Rais Samia amemteua Hassani Elias Masala kuwa mkuu wa wilaya ya Ilemela. Johari Musa Samizi ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kwimba. Senyi Simon Ngaga ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Sengerema. Katika wilaya ya Nyamagana, Amina Makilangi ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya hiyo. Salum Hamisi Kali ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Magu. Dennis Filangali Mwila ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ukerewe. Veronica Arbogasti Kesi ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Misungwi. Katika mkoa wa Njombe, Kisa Gwakisa Kasongwa ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Njombe. Andrea Aweso Sere ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ludewa. Lauta Johni Kanoni ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe. Juma Samuel Sweda ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Makete. Katika mkoa wa Pwani, Zainabu Abdallah Isa ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo. Hadija Nasiri Ali ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mkuranga. P10699 Kapteni Gowele ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Rufiji. Martin Steven Ntemo ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mafia. Sara Ali Msafiri ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kibaha. Hata hivyo, katika hatua nyingine, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Nixon Simon John kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. P8189 Ahmed ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kibiti. Katika mkoa wa Rukwa, Sebastian Muungano Warioba ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Sumbawanga. Peter Ambrose Lijualikali ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Nkasi. Tano Seifu Mwera ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kalambo. Katika mkoa wa Ruvuma, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Julius Kenneth Ningu kuwa mkuu wa wilaya ya Namtumbo. Aziza Ali Mangosango ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mbinga. P8819 Le Thomas ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Nyasa. Julius Sunday Mtatiro ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Tunduru. Polotet Kamando Mgema ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Songea. Za mkoa wa Shinyanga, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Joseph Modesti Mkude kuwa mkuu wa wilaya ya Kishapu. Jacinta Venant Mboneko ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Shinyanga. Festo Kiswaga ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kahama. Hata hivyo, katika hatua nyingine, Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Simiyu, ambapo Gabriel Zakaria Olemegili ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Busega. Aswege Enoki Kaminyonge ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Maswa. Dr. Charles Mwina ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Bariadi. Fauzia Hamidu Ngatumbura ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Meatu. Fauzia Sulemani Salum ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Itilima. Katika mkoa wa Singida, Sofia Mfaume Kizigo ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mkalama. Rahabu Jackson Mwagisa ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Manyoni. Paskasi Damiani Murangili ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Singida. Jerry Corneli Muro ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ikungi. Kenani Labani Kiongosi ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Iramba. Katika mkoa wa Songwe, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Simon Peter Simalenga kuwa mkuu wa wilaya ya Songwe. Ana Jerome Gidaria ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ileje. Cosmas Isuna Nshenye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mbozi. Faki Rafaeli Lulandala ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Momba. Katika mkoa wa Tabora, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua ACP Advera John Bulimba kuwa mkuu wa wilaya ya Nzega. Matiko Paul Chacha ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kaliua. Sauda Salum Mtondo ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya Igunga. Hata hivyo, Rais Samia Suluhu Hassan Amemteua John Ernest Palingo kuwa mkuu wa wilaya ya Sikonge. Dr. Yahaya Ismaili Nawanda ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Tabora. Louis Peter Bura ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Urambo. Kisare Matiku Makori ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Uyui. Katika mkoa wa Tanga, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Hashim Shaibu Mgandilwa kuwa mkuu wa wilaya ya Tanga. Halima Abdallah Bulembo ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Muheza. P8576 MH Surumbu ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Habibu Boleri Lingo ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Pangani. Sirieli Mchembe ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Handeni. Katika hatua nyingine, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Basila Kaluba Mwanukuzi kuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe. Abeli Yeji Busalama ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilindi. Kalisti Lazaro Bukai ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Lushoto. Katika taarifa hiyo iliyotolewa na Jafari Aniu ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, amesema wakuu wa wilaya wateule wataapishwa kuanzia tarehe 21 mwezi Juni mwaka 2021 saa 4 asubuhi na wakuu wa mikoa yao. Hii ni GADI TV, endelea kulike, kucomment na kisha kusubscribe ili uwe kwanza kutazama na kupata taarifa mbalimbali. Mimi ni Michael Nanyaro.